Tumepokea mgeni waziri wa mambo ya nchi za nje na biashara kutoka Hungary ametutembelea. Ni ziara ya kwanza ya waziri wa mambo ya nje kutoka Hungary katika miaka 37 iliyopita. Kwa ni ziara ya kihistoria. Kama mnafahamu, nchi yetu Tanzania tumekuwa na uhusiano wa karibu na kirafiki na kindugu na Hungary kwa miaka mingi sana nyuma. Na bahati mbaya kulikuwa na ubalozi hapo ulifungwa kwenye miaka ya 90, lakini licha ya kufungwa kwa ubalozi wa Hungary hapa bado mahusiano mashirikiano yamekuwa yakiendelea kwa miaka yote. Kwa hiyo tumefarijika kupata ugeni, na ugeni hii unakuja baada ya ugeni mwaka jana wa rais wa Hungary pia. Kwa mtaona kwamba mwaka jana alikuja rais, mwaka huu amekuja waziri wa mambo ya nje. Maana yake ni kwamba nchi hii inataka, inapenda mashirikiano ya karibu na sisi. Na sisi hivyo hivyo Tanzania tunataka, tunapenda mashirikiano ya karibu na Hungary. Kwa hiyo amekuja Mheshimiwa Waziri, tumefanya naye mazungumzo leo ya kiserikali kati ya pande zote mbili. Tumezungumza masuala kadhaa. Kwanza tumezungumza masuala ya biashara, kwamba nchi zetu zinafanya biashara, lakini biashara hiyo inaweza kukua zaidi na kupanuka zaidi. Kwa ili kuwezesha hilo, tumekubaliana kwamba tutafanya makongamano ya biashara kati ya nchi zetu mbili, tutafanya ziara za kibiashara kati ya sekta binafsi ya Tanzania kwenda Hungary na sekta binafsi ya Hungary kuja hapa, ili fursa ziweze kuonekana, ili biashara iweze kupanuka. Lakini vile tumezungumza kuhusu utalii, kwamba Tanzania ina vivutio vingi na Hungary ni chanzo cha watalii kwa nchi yetu. Tumeshuhudia ukuaji wa wimbi la watu kutoka Hungary wanaokuja Tanzania kuwa watalii. Miaka miwili iliyopita walikuwa 5,000, mwaka jana 11,000. Kwa kuna ongezeko kubwa na kuna fursa zaidi ya kuongezeka. Lakini jambo hilo litawezeshwa kama kutakuwa na usafiri wa moja kwa moja wa anga kutoka Hungary mpaka Tanzania. Kwa msingi huo basi tumekubaliana kwamba tutasaini mkataba wa usafiri wa anga kati ya nchi zetu mbili ili kuwezesha ndege zisafiri moja kwa moja kutoka Hungary kuja hapa, kwa sababu hilo litawezesha watalii wengi kuja zaidi na kutembeleana zaidi na biashara kuongezeka. Kwa hiyo tumeahidi kuwapa rasimu ya mkataba huo ili tusaini ili tuanze jambo hilo. Lakini pia tumezungumzia swala la ushirikiano katika elimu, na kama ambavyo mnatambua, kwa miaka mingi Hungary imekuwa ni sehemu ambapo Watanzania wanasoma. Wenzetu mwaka 2018 walianzisha program ya scholarship, na tangu wakati huo Watanzania vijana karibu 146 wamenufaika na scholarship hizo, na kila mwaka tunapeleka vijana kule. Na mwaka jana alipokuja rais wao hapa, yalifanyika makubaliano ya scholarship zaidi 30 kwa kila mwaka, lakini na sisi tukawapa scholarship 5 vile vile kila mwaka. Tumekubaliana sasa tuharakishe utekelezaji wa makubaliano yale, lakini pia tumeomba kwamba fursa hizo ziongezwe na zipanuke zaidi. Lakini vile vile mmeona hapa tumesaini mkataba wa ushirikiano katika sekta ya maji. Wenzetu wanaongoza duniani katika teknolojia ya kudhibiti maji, aidha yawe mafuriko au maji taka au maji ya kunywa. Kwa hiyo wanayo teknolojia na sisi tumekubaliana kwamba tutashirikiana kwa karibu ili teknolojia hiyo na sisi tuipate ili tuweze kufanya hilo jambo. Lakini jambo kubwa zaidi hapa imekubalika kwamba watafungua uwakilishi hapa ili kurudisha sasa serikali ya Hungary iwakilishwe hapa Tanzania, na sisi tumekubali ombi hilo kwa ajili hiyo.
It has been now the sixth consecutive year that we receive students from Tanzania on an annual basis, 30 of them on a full-fledged Hungarian scholarship. We're happy to understand that there were almost 700 requests submitted Which means that this is still a popular program. We have a wide-ranging cooperation between universities, and we just agreed that we start a program of exchange of young diplomats and the joint training program of them. The minister was kind enough to mention that Hungary is a global leader when it comes to water management technologies. We have developed a way how we can treat water in a sustainable and responsible way, and how we can manage rainwater, how we can manage sewage, and how we can ensure that everyone has an access to safe and clear drinkable water.